Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia mbinu za kurejesha nguvu za mwili baada ya kuumwa au kufanyiwa upasuaji. Baada ya kuumwa au kufanyiwa upasuaji, mwili mara nyingi sana unakuwa ni dhaifu na hauwezi kufanya kazi zako kwa kasi kama ilivyokuwa hapo zamani. Na watu wengi wanadhani kwamba kupumzika peke yake kunatosha, lakini tafiti nyingi za kitabibu na za kisayansi zinatuonyesha kwamba kuna mbinu muhimu sana ambazo zinaweza kurudisha nguvu zako za mwili haraka. Na leo tutakuambia mbinu 16 ambazo mbinu hizi zimethibitishwa kisayansi kwamba zinaweza kukusaidia kurudi kwenye afya njema na maisha yako yakawa kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukanipigia kwa kuhitajia ushauri au kwa kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutajitokeza alama ya kengele nayo pia iwashe ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapoziupload. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kupata maarifa haya muhimu pindi unapoumwa wewe au kufanyiwa upasuaji au ndugu jamaa, marafiki na jamii inayokuzunguka uweze kuwapa maarifa haya muhimu na kuweza kuokoa maisha yao. Mbinu ya kwanza ni ulaji wa protini kwa ukarabati wa seli. Protini ni kiungo kikuu sana cha kujenga na kutengeneza upya seli ambazo zimeharibika. Utafiti wa kitabibu unaonyesha kuwa wagonjwa wengi wanaokula samaki, mayai, maharage na kunde baada ya upasuaji mara nyingi wanapona haraka zaidi. Protini husaidia sana kuzalisha tishu upya pamoja na kurejesha nguvu za misuli zilizopotea. Na bila protini ya kutosha ndani ya mwili, mara nyingi mwili hushindwa kujenga upya seli ambazo zilipotea na hivyo inachukua muda mrefu sana mpaka kuja kupona. Mbinu ya pili ni unywaji wa maji kama tiba ya haraka. Maji sio kwa ajili ya kukata kiu peke yake, bali ni tiba ambayo imethibitishwa kisayansi. Wakati mwili unaendelea katika kupona, mara nyingi unaongeza mahitaji ya maji sana kwa sababu damu ya limfu ya seli mpya inategemea maji zaidi. Utafiti wa fiziolojia unaonyesha kuwa upungufu wa maji ndani ya mwili unaweza kuchelewesha kupona na kuongeza uchovu uliopitiliza. Unapaswa kunywa maji glasi 8 hadi 10 kwa siku kwa ajili ya kuchochea mzunguko wa virutubisho ndani ya mwili na kuondosha sumu ambazo zinatanda ndani ya mwili kwa ajili ya kurahisisha uponaji wako. Mbinu ya tatu ni ulaji wa matunda pamoja na mboga kwa ajili ya kinga ya mwili. Matunda yenye vitamini C kama machungwa pamoja na mapapai husaidia sana majeraha kufunga haraka pamoja na kuchochea uzalishaji wa collagen. Mboga za majani zenye madini chuma huongeza damu sana pamoja na kuimarisha nguvu upya za mwili. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa watu wanaokula mboga za majani ambazo ni mbichi pamoja na matunda kwa wingi mara nyingi wanapona haraka zaidi kwa sababu virutubisho hivi vinasaidia sana kuongeza kinga pamoja na kupambana na vimelea ndani ya mwili. Mbinu ya nne ni kupumzika na kupata usingizi wa kutosha. Mwili pale unapopumzika vya kutosha huzalisha homoni ya ukuaji ambayo inaharakisha kurekebisha tishu pamoja na kuongeza kinga ya mwili. Wakati wa usingizi, seli nyeupe za damu zinaongezeka pamoja na kufanya kazi vizuri kupambana na vijidudu. Kwa kukosa usingizi mara nyingi kunachangia udhaifu wa mwili pamoja na kuchelewesha katika kupona, na hivyo wataalamu wengi wa afya wanashauri kuwa mtu anapaswa kulala angalau masaa 7 mpaka 9 kila siku ili kuharakisha nguvu za mwili kurudi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mbinu ya tano ni kufanya mazoezi madogo madogo baada ya kupata nafuu. Kwa kufanya mazoezi mepesi kama vile kutembea taratibu baada ya kuruhusiwa na daktari, mara nyingi sana huchochea mzunguko wa damu na kuimarisha misuli dhaifu. Tafiti nyingi za kiafya zinaonyesha kuwa wagonjwa wanaofanya mazoezi mepesi baada ya kufanyiwa upasuaji au kuugua kwa muda mrefu mara nyingi sana wanarudi katika hali yao ya kawaida kwa haraka kuliko wale wagonjwa ambao wanakaa muda mrefu pasipo kufanya kitu chochote. Na ikumbuke kwamba mazoezi yanachochea kutolewa kwa homoni ya furaha ambayo inapunguza maumivu ya mwili. Mbinu ya sita ni ulaji wa vyakula vyenye omega 3. Samaki wa baharini kama vile dagaa wana omega 3 sana ambayo inasaidia kupunguza uvimbe na maumivu baada ya upasuaji. Utafiti unaonyesha kuwa wagonjwa wanaokula sana vyakula hivi hupona haraka zaidi kwa sababu mafuta haya ni ya asili na yanaimarisha sana mfumo wa kinga na kuongeza nguvu za mwili. Na pia wanaokula karanga wanaongeza sana virutubisho hivi muhimu ndani ya miili yao. Mbinu ya saba ni upataji wa virutubisho vya asili vinapotokana na mimea. Mimea kama vile tangawizi na manjano vimethibitishwa kisayansi kuwa na uwezo mkubwa sana kupambana na maumivu na kuongeza kinga ya mwili. Na pia sana la kitunguu saumu ina uwezo mkubwa sana kupambana na bakteria na kusaidia kuondosha maambukizi ndani ya mwili. Wagonjwa wengi wanaotumia vyakula hivi huimarika haraka sana kwa sababu vinasaidia sana mwili kupambana na madhara ambayo yanaweza kutokana na ugonjwa. Mbinu ya nane ni kuepuka vyakula vilivyosindikwa na sukari nyingi. Vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta mabaya mara nyingi huongeza uvimbe pamoja na kuchangia udhaifu wa kinga ya mwili. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kuwa wagonjwa wanaotumia vyakula vyenye sukari nyingi wanachukua muda mrefu sana mpaka wanapokuja kupona, na badala yake wataalamu hawa wa afya wameshauri kuwa watu wanapaswa kula vyakula vya asili ambavyo ni nafaka zisizokobolewa pamoja na wingi wa mboga za majani, kwa sababu vyakula hivi vinachochea sana kinga ya mwili kuimarika pamoja na kujenga seli mpya zilizoharibika baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mbinu ya tisa ni upatikanaji wa madini chuma pamoja na asidi ya foliki. Baada ya upasuaji, damu nyingi sana inapotea na mwili unahitaji damu ya ziada. Madini chuma yanayopatikana kwenye maini pamoja na mboga za majani yanasaidia sana kuunda chembechembe nyekundu za damu. Asidi ya foliki nayo inaharakisha sana utengenezaji wa damu mpya pamoja na kuongeza nguvu za mwili.
Na hii hali inazuia sana kupungua kwa damu mwilini pamoja na kuimarisha nguvu za mwili kwa haraka. Mbinu ya 10 ni jitihada za kupunguza mafadhaiko. Mafadhaiko huongeza sana homoni ya cortisol inayochelewesha uponaji wa mwili. Na mbinu ya kupunguza mafadhaiko ni kama kutafakari kwa kina pamoja na kupumua kwa kina zaidi, na hii inasaidia kurejesha utulivu wa mwili. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba wagonjwa wanaopunguza mafadhaiko kwa kasi wanasaidia sana kupona haraka pamoja na kurudisha nguvu za mwili. Na ifahamike kwamba swala pamoja na ibada inaimarisha sana saikolojia ya mwili pamoja na kusaidia kupona haraka. Mbinu ya 11 ni ulaji wa vyakula vyenye madini ya zinki. Madini ya zinki ni muhimu sana kwenye mwili kwa ajili ya kusaidia kupunguza majeraha pamoja na kuimarisha kinga ya mwili. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wagonjwa wanaokosa madini ya zinki wanachukua muda mrefu mpaka kupona. Na madini ya zinki unaweza kuyapata kwenye nyama ya ng'ombe pamoja na mbegu za mboga. Na ikumbuke kwamba madini ya zinki huimarisha utengenezaji wa protini pamoja na kuzalisha tishu ambazo zimeharibika na kusababisha mwili wako kupona haraka zaidi. Mbinu ya 12 ni kuongeza probiotiki kwa afya ya utumbo. Bakteria wazuri ndani ya tumbo wanaoitwa probiotiki husaidia sana kufyonza virutubisho na kuimarisha kinga ya mwili. Utafiti unaonyesha kuwa wagonjwa wanaokula vyakula vyenye probiotiki kwa kasi sana kama vile mtindi wanapona kwa kasi zaidi kwa sababu utumbo unakuwa na afya njema inayochochea upatikanaji wa virutubisho vinavyoweza kusaidia katika kujenga afya ya mwili. Mbinu ya 13 ni kutafuta ushauri ambao ni wa kitaalamu mara kwa mara, na hii ni mbinu kubwa zaidi. Kila mwili una mahitaji tofauti na mwili mwingine. Kumwona daktari mara kwa mara kunasaidia sana kufuatilia maendeleo ya afya yako na kuhakikisha kwamba hakuna matatizo mapya yanayoweza kujitokeza. Ushauri wa kitaalamu huwezesha sana kurekebisha mlo pamoja na tiba kwa mujibu wa hali halisi ya mgonjwa husika. Na hali hii ni mbinu kubwa zaidi na ya msingi kwa sababu inaleta mwongozo sahihi wa maendeleo kwa afya ya mtu binafsi. Mbinu ya 14 ni kuongeza vitamini D kwa ajili ya nguvu ya misuli. Vitamini D ni muhimu sana kwa kufyonza calcium kwa kujenga mifupa imara. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi wanaopona kutokana na upasuaji au kuugua kwa muda mrefu mara nyingi sana wanakosa vitamini D kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kupata mwanga wa jua. Na ifahamike kwamba upungufu wa vitamini D ndani ya mwili huleta sana udhaifu wa misuli na hivyo kumfanya mgonjwa achelewe kupona na kupata nguvu za mwili. Ili kuhakikisha kwamba unarejesha nguvu zako za mwili kama ilivyokuwa hapo zamani, unapaswa kukaa kwenye jua kwa muda wa dakika 15 au 20 kila siku, au kula vyakula vyenye vitamini D kama vile samaki wa mafuta mazuri au mayai, na hii inasaidia sana kuimarisha mifupa pamoja na kujenga nguvu za mwili kwa haraka zaidi. Mbinu ya 15 ni kuweka ratiba ya mlo sahihi. Tafiti nyingi za kisayansi zinazohusiana na lishe zinaonyesha kwamba wagonjwa wanaokula mara kwa mara mlo kamili wenye uwiano wa protini, wanga pamoja na mafuta mazuri na vitamini wana uwezo mkubwa sana kupona haraka kuliko wale ambao wanaokula hovyo bila mpangilio. Unapokula kidogo kidogo mara 4 mpaka mara 5 kwa siku moja, husaidia sana mwili kufyonza virutubisho kwa urahisi zaidi na kuzuia kushuka kwa nguvu za ghafla. Unapokula mara moja kwa siku alafu ukala chakula kingi, unaosababisha mwili kusumbuka pamoja na kuchelewesha katika uponaji. Na hii ni sababu kuu ambayo wanasayansi wengi wanashauri kwamba kila mgonjwa anapaswa kuwa na ratiba nzuri ya kula vyakula vya kila siku, kwa sababu hii ni mbinu ya msingi ambayo inasaidia kurejesha nguvu za mwili. Mbinu ya 16 ni kuongeza ulaji wa calcium pamoja na magnesium. Madini haya ndani ya mwili hufanya kazi kwa kushirikiana. Calcium huimarisha sana mifupa pamoja na meno, na wakati magnesium ikisaidia katika misuli kufanya kazi vizuri pamoja na kupunguza uchovu wa mwili. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kuwa wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wa mifupa au wale wanaolala kitandani kwa muda mrefu, wakiongeza madini ya calcium pamoja na magnesium wanapona kwa haraka zaidi. Na madini hayo unaweza kuyapata kwa urahisi zaidi kwenye maziwa, mbegu pamoja na karanga na mboga za majani zenye rangi ya kijani kibichi. Na ulaji wa mboga hizi kwa kutosha mara nyingi sana unaongeza madini haya na kuimarisha nguvu za mwili pamoja na kusaidia mwili kwa ujumla. Mbinu hizi 16 zimethibitishwa kisayansi kuwa na mchango mkubwa sana katika kurejesha nguvu za mwili baada ya kuumwa kwa muda mrefu au kufanyiwa upasuaji. Unapaswa kuanza leo kutumia njia hizi ili urudi kwenye afya yako njema kwa haraka zaidi. Waambie ndugu jamaa na marafiki kuhusu njia hizi 16 kwa ajili ya kuwasaidia pale wanapougua na wao waweze kurudi kwenye hali zao za kawaida. Usisubiri mpaka ukadhoofika zaidi ndipo uanze kutumia njia hizi 16, lakini utakapoanza kuzitumia mapema pindi unaporuhusiwa na daktari, ni rahisi sana kurudi kwenye afya yako ya kawaida kama ulivyokuwa hapo mwanzo. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapa tulipofikia kuna vitu vingi sana na vya muhimu ambavyo umejifunza leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuanza kuona video zetu za afya pale tunapozi-upload. Tuambie hapo sehemu ya comment kama una njia ambayo uliwahi kuitumia na kuweza kufanikiwa kurudi kwenye nguvu zako za haraka baada ya kutoka kuumwa, ili na wengine wapate kujifunza. Na kama una kitu ambacho unataka tu kuzungumzia kwa kina kwenye video zinazofuata, pia tuambie hapo sehemu ya comment. Usisahau kulike pamoja na kushare na marafiki zako ili na wao kuelimisha pindi wanapokumbana na changamoto za maradhi waweze kurudi kwenye afya zao kwa haraka zaidi. Kama unatarajia tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unatarajia ushauri wote dhidi ya afya yako, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii.
Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka Naturemed Supplies, ambapo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anakuwa na afya njema kwa kupitia mbinu za asili. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho na ubarikiwe sana, na tukutane tena kwenye video zinazofuata.